Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa basi, kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa GODBLESS LEMA ambaye ni mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini, yeye amezungumza hivi, ni kama ameweza kumgeukia sasa Profesa Mkenda kuhusiana na tetesi ambazo zimekuwa zikiendelea hapa. Unakumbuka kwamba Profesa Mkenda ni profesa wa Wizara ya Elimu. Sasa ngoja nikupatie hizi habari ambazo GODBLESS LEMA ameweza kuziandika kupitia kwa Profesa Mkenda. Na nukuu hapa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, alafu baada ya hapo nitaweza kupitia jumbe za watu kadhaa ambao wameweza kutoa maoni yao. Profesa Mkenda, tunapata tetesi kuwa wewe ni miongoni mwa watu wanaotoa shinikizo la Godlisten Malisa kuendelea kushikiliwa na polisi. Ninapata hisia ni kama unataka kujenga kuratibu vitisho juu ya wanaharakati mbalimbali. Lengo lako naliona mbali, haswa sasa tupo karibia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2024 na uchaguzi mkuu mwaka 2025. Sasa tutakuja Rombo na timu ya vijana wanaharakati wengi na tutakusema na kukosoa vizuri sana hadharani katika siku chache zijazo kwa mikutano mingi ya hadhara, narudia mingi na mikali, na baada ya hii mikutano watu wa Rombo wataamua vyema katika uchaguzi zijazo kuwa haupaswi tena kuwa mbunge wao. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Godbless Lema mara baada ya kuweza kuona hichi ambacho kimekuwa kikiendelea, ikiwa mtandao wa kijamii wa X umechafuka sana na taarifa za Godlisten Malisa mara baada ya kuweza kukamatwa kushikiliwa na jeshi la polisi siku ya hapo jana. Walio wengi wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu wa kwanza sema, Lema usije Rombo, sisi tunasimama na mzee wetu Profesa Mkenda na tutampa kura zote, hao wanaharakati wako baki nao huko huko waliko. Mwingine anasema, Mheshimiwa GODBLESS LEMA, huwa unaandika ujumbe kama vile unapewa maelekezo kutoka mbinguni. GODBLESS LEMA, Mungu akubariki sana. Mwingine akasema kwamba kama nadhani nafasi alionayo ni tiketi ya kuumiza watu aage kabisa, maana wanarombo hatutamvumilia hata kidogo. Mtu mwingine anasema katika mikutano hiyo na mimi nitashiriki mheshimiwa. Mwingine anasema huyu ni mbunge wa kuchongwa na wenzake, wananchi tena haki ya kuweka pembeni kabisa, hatufai kwa mwaka ujao. Mwingine anasema kwisha habari yao, kilichobaki ni taratibu na vitumbwi. Mwingine anasema huyu mwaka 2020 alishirikiana na Dr. Kihamia aliyekuwa DC, walikuweka ndani wakati wa kampeni. Mtu mwingine anasema hivi ajenda kuu ya wapinzani nchi hii ni nini hasa? Maana wanacheza kila mdundo, maandamano sasa hivi yamestop, maana kila siku mnakuja na jipya. Mwingine anasema kaka, wanyoshe vikosi vya wanamgambo vihamie huko Malisa, kukaa lock up ni hasara kwa taifa. Mwingine anasema mikutano ya wenyewe imekuwa ni kama haieleweki hivi. Mwingine anasema hakuna mwenye roho mbili, ukweli utasema hadharani, tusi aibishane na wakumbuke tu hii nchi ya Watanzania ni ya Watanzania wote, sio ya mtu mmoja. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo huyu ndugu yetu Godlisten Malisa baada ya kuweza kukamatwa siku ya jana wakati alipokuwa amechelewa katika kusikilizwa kesi yao ambayo ilikuwa ni inatajwa kwa mara ya kwanza. Sasa hicho kilichotokea siku ya jana yeye kukamatwa kumekuwa ni mijadala mizito kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Walio wengi walikuwa wakiendelea kusema kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuendelea kuona bado anaendelea kushikiliwa. Mimi naitwa Ezekiel Mtero kutoka Baharia TV. Usisahau.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.